Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Enoki Martin na niko na mke wangu. Mafuriko kwa ujumla yalianza alfajiri kwenye saa 11 hivi. Sisi asubuhi tulipoamka, yani tulikuwa tunasikia mgurumo usioisha. Sasa tukawa tunasema hii ni nini? Sasa baada ya hapo tulipotoka ndo tukakuta korongo ilikuwa kwa nyuma, huku nyuma ya nyumba. Tukatoka tukaenda kuchungulia huko, tukakuta korongo lilishajaa, maji yamekaribia huko karibu na nyumba hapo. Saa kidogo tukajaribu kukimbilia kule kanisani, kanisa lilikuwa kwa mbele kidogo. Sasa tulipokimbilia huko, kumbe yale maji yalikuwa machache, mengi ndo yalikuwa yanakuja kwa nyuma. Sa sisi pale nyumbani, ile sehemu tuliyokuwepo kidogo likaachwa kwanza, korongo likalipuka kwa huko mbele, ambayo yani ni kitu ambacho hakielezeki. Tukaona jinsi inavyosomba kila kitu na ndo inaelekea usawa wa kanisani kule ambako tulikimbilia. Ikabidi turudi nyumbani kule ambako ndo kidogo yale maji hayatishi kama ambavyo yanayokuja kwa huku mbele. Sasa tulipofika huko nyumbani, ile sehemu tulilokuwepo kidogo likaachwa tena, tukaona jinsi ambavyo inasomba kanisa na kila kitu. Tukabaki katikati pale tukiwa tunaendelea kumuita Mungu. Sasa kidogo tukashangaa ule usawa tuliokuwepo ikaja tena na kitu kingine ambacho hakina mfano wake, wakati ikisomba kila kitu na nyumba za jirani huko, ikabidi tukimbilie korongoni huko, korongo la nyuma ambalo ndo tukaona kidogo ndio afadhali kuliko huku mbele. Sasa wakati tunavuka korongo, yani tuliposhuka tu korongoni, sasa wakati huo ili korongo la nyuma ni kama inafanya kutulia kidogo, alafu inakuja tena kifusi kingine. Sasa ndugu zangu wakatangulia, ukishuka hapo korongoni tope mpaka saizi ya kifuani. Sasa hauwezi kuvuka kwa uwepesi. Wenzangu wao wakafanikiwa kwa asilimia, sisi ndo tukashuka, wengine tukiwa na mke wangu tulikuwa kama watu saba, watu sita sorry, na hao watu sita tukasombwa sisi watu watano, ambaye ni pamoja na mamangu mzazi na hao wengine wa majirani ambao walikimbilia nyumbani kwetu. Lakini kati ya hao mimi nikaja kutupwa na maji pembeni maeneo ya hapa karibu na kilomita 1 urefu. Na baada ya hapo, wakati korongo linichukua pale, maana tuliposhuka sasa sisi ndo lile kifusi kikatukuta katikati ya korongo. Hivyo ikatusomba. Mke wangu nilikuwa nilimshika mkono, yupo nyuma yangu. Sikutegemea kwamba yupo hai, maana nilipotoka pale moja kwa moja nikasema hapa nimebaki mimi mwenyewe, maana mke wangu ndo nilikuwa nimemshika mkono. Lakini nachomshangaa Mungu, wakati nimechukuliwa na maji hapo, sio kwamba naelea juu ya maji, niko ndani kabisa, naingizwa natolewa, naingizwa natolewa, niko na yani yapo mawe makubwa pamoja na magogo. Lakini namshukuru Mungu hata kuvunjika sijavunjika. Sema ni majeraha ya madogo tu, kitu ambacho kwa akili za kibinadamu huwezi kufikiri kwamba ndo niko hivi kwa kitu ambacho kilinikuta. Lakini na mamangu mzazi pia naye alipelekwa umbali mrefu kidogo, ambaye naye yupo kwenye matibabu hospitali ya mkoa wa Babati. Tunamshukuru Mungu. Kati ya wale ambao tulichukuliwa na korongo ambao hatukunao ni watu watatu, mama na wajukuu wake, wengine wote tumesalimika.
Simulizi ya ushuhuda huo ikamgusa Mchungaji Eliradi Peter kutoka Karatu.
Sana. Yesu amekuponya, Mungu amekuponya. Mungu amekuponya.
Barikiwe sana. Mtoto ni malaika wa Mungu.
Amina baba.